Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tutaimba wimbo namba 356. Sisi tunaongoza na vyombo tutakuwa tunatumia tu sauti za chini kidogo ili mkutano mzima tuimbe. Wengine mnao kwenye karatasi, wenye vitabu vikubwa tutaenda kwenye namba hiyo 356. Tazama mabadiliko nilipata tangu nimpokee Bwana, ninayo ni ya roho yangu tangu nimpokee Bwana, tangu nimpokee Bwana, tangu nimpokee Bwana, furaha yafurika rohoni mwangu tangu nimpokee Bwana. Nimetanga mbali sasa naja kwako tangu nimpokee Bwana, nafurahi ameosha dhambi zangu tangu nimpokee Bwana, tangu nimpokee Bwana, tangu nimpokee Bwana, furaha yafurika.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru. Asante kwa vipindi vyote ambavyo wewe umeendelea kutuhudumia, ukitufundisha, ukituonya, ukitushauri, ukituelekeza. Hata kwa nyimbo umefanya hivyo. Tunakushukuru kwa sababu hata matoleo yetu pia umeyapokea. Tunahitaji sasa kutafakari neno lako tena. Tunaomba kama tulivyoimba sasa kwamba neno lako litengeneze point moja ya mabadiliko ili kuwe na tofauti ya maisha ya zamani na yale ya baada ya kumpokea Bwana. Badiliko liwepo, tuwe na amani na furaha kwa sababu wewe utakuwa pamoja nasi. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Madhara ya kutumainia vitu ndiyo mada tulionayo. Wale ambao tumeanza pamoja, naamini tunaenda vizuri. Tunafahamu tulikotoka na tunakokwenda, ndio hapa sasa tunaingia. Madhara ya kutumainia vitu. Sisi tumekubaliana tutamtumainia nani? Yesu Kristo. Lakini kuna muda tunajaribiwa kutumainia vitu. Madhara ya kutumainia vitu. Kisa kinaeleza kuhusu dada mmoja ambaye alizaliwa kwenye taifa ambalo ndoa inapatikana kwa binti aliyefikia umri wa kuolewa kwenda mahala fulani ambapo wanaume wanauzwa. Kwa hiyo umri wake ukifika, anapambwa vizuri, anavalishwa kwa namna ile ya sherehe ya ndoa. Anaingia kwenye chombo cha usafiri, anaenda mahala fulani ambapo waume wanapatikana. Kwa hiyo anatakiwa akachague. Ndivyo ndoa inavyopatikana kwenye hilo taifa. Dada mmoja umri ukafika, akatamani kuolewa, akajipamba vizuri, akajiandaa vizuri, akaenda mpaka mahala ambapo wanaume wanauzwa. Kwa alipofika akakuta jengo kubwa sana la ghorofa limeandikwa "Husbands are sold here." Kuna tofauti kati ya husband na man. Man ni mwanaume, husband ni mume. Kwa hiyo alipofika akakuta pembeni upande wa kulia kuna kibao kina maelekezo ya utaratibu wa kuolewa na wanaume walioko hapo. Maelekezo yalikuwa ya aina tatu. Maelekezo namba moja anasema jengo hili lina jumla ya ghorofa 6. Jengo hili lina jumla ya ghorofa ngapi? 6. Maelekezo namba moja. Maelekezo namba 2, wanaume kwenye jengo hili wanaongezeka sifa kadiri unavyokwenda ghorofa inayofuata. Maelekezo ya mwisho, unaruhusiwa kupita mara moja tu kwenye kila ghorofa kuchagua. Hutaruhusiwa kurudi tena, labda kwa kuondoka, sio kuchagua. Maelekezo namba moja anasema jengo lina ghorofa 6. Maelekezo namba 2, sifa za wanaume zinaongezeka kadri unavyoenda ghorofa inayofuata. Maelekezo namba 3, unaruhusiwa kutembelea kila ghorofa mara moja tu. Ukishapita uruhusiwi kurudi, labda kwa kuondoka. Dada akajipanga na shera yake, yuko vizuri, akatinga ghorofa ya kwanza. Alipofika ghorofa ya kwanza alikuta wanaume wana sifa mbili. Sifa ya kwanza, wanampenda sana Mungu sana, yaani ni wacha Mungu. Sifa ya pili, wana hera sana. Kuna cha ziada kilichobaki hapo ili uolewe? Yaani wanaume wacha Mungu, Wakristo wa kweli, halafu wana pesa sana. Pesa, nazungumzia pesa.
Yule dada akili ikamwambia, hapa sasa si uolewe, mtu anampenda Mungu na hela anazo. Akili nyingine ikamwambia, dada, maelekezo namba 2 anasema sifa zinaongezeka ukienda gorofa inayofuata. Akili ikamkumbusha kwenye maelekezo namba 3, usisahau pia kwamba hutaruhusiwa kufanyaje? Kurudi. Kwa dada akababaika pale akasema, au niolewe tu, mtu ana hela na anampenda Mungu. Roho ikamwambia olewa. Roho nyingine ikamwambia bado ndio kwanza uko gorofa ya ngapi? Na sifa zinafanyaje? Akaiacha gorofa ya kwanza akaenda gorofa namba 2. Alipofika akakuta wanaume wana sifa 3. Sifa 2 za gorofa ya kwanza na moja imeongezeka. Kwa hiyo sifa ya kwanza wanampenda Mungu. Sifa ya pili wana pesa. Sifa ya tatu wazuri wa sura. Dada akaona sasa mimi mwenyewe nilikuwa napenda kuolewa na handsome. Hasa mtu ni mzuri, alafu anampenda Mungu, alafu ana hela, bado unasubiri nini? Roho ikamwambia olewa. Akili nyingine ikamwambia wamesema ukienda mbele sifa zina. Akili ikamkumbusha maelekezo namba 3 usiyasahau, hutaruhusiwa kufanyaje? Kwenye gorofa ya pili dada akatamani kabisa olewe, kidogo aingie kabisa kwenye makubaliano waoane. Akili ikamwambia hamna, bado kuna gorofa ngapi? Nenda. Dada akaenda gorofa namba 3. Alipofika gorofa namba 3 akakuta wanaume wana sifa 4. Sifa 3 za gorofa ya pili na moja imeongezeka. Ya kwanza wacha Mungu kabisa. Ya pili wana hela. Ya tatu wazuri wa sura. Ya nne wanasaidia kazi za nyumbani. Kwa hiyo huku mama akiwa anadeki, baba anafua. Dada akasema huyu si ndio mume sasa, unasubiri nini kuolewa hapa? Mungu akupe nini? Dada akataka kuingia mfukoni anunue ili aolewe. Akili ikamkumbusha acha ujinga. Wamesema sifa zinaongezeka ukienda gorofa. Dada akawaza au niolewe. Akili kamwambia acha ujinga, nenda. Akili nyingine ikamkumbusha wewe jichanganye, hutaruhusiwa kufanyaje? Madhara ya kutumainia vitu. Dada akaiacha gorofa namba 3, akaenda gorofa namba ngapi? Akakuta wanaume wana sifa 5. Sifa 4 za gorofa namba 3 na moja imeongezeka. Ya kwanza wacha Mungu, ya pili wana pesa, ya tatu wazuri wa sura, ya nne wanasaidia kazi za nyumbani, ya tano wanapenda watoto. Kwa hiyo mtoto akilia akamhangaisha mama, baba anamwambia lete nikusaidie. Dada akasema sasa hapa si ndio niolewe sasa? Unasubiri nini? Mungu akupe nini? Dada akaingia mfukoni atoe hela aolewe. Akili kamwambia acha ujinga. Wamesema ukienda mbele sifa zinafanyaje? Akili nyingine ikamwambia anyway, wewe endelea. Ukumbuke maelekezo namba 3 yanasema hutaruhusiwa kufanyaje? Pale kwenye gorofa namba 4 dada akahangaika, akahangaika, akahangaika. Mwisho akaiacha, akaenda gorofa namba 5. Alipofika gorofa namba 5 akakuta wanaume wana sifa 6. Sifa 5 za gorofa ya 4 na moja imeongezeka. Ya kwanza wacha Mungu, ya pili wana hela, wana pesa, ya tatu wazuri wa sura, ya nne wanasaidia kazi za nyumbani, ya tano, ya sita wana mahaba sana. Yaani kwa siku anakubusu mara 8. Dada akaona hii si ndio ndoa sasa, Mungu akupe nini sasa? Akili kamwambia olewa sasa. Dada akataka kuingia mfukoni aolewe, akili kamwambia acha ujinga, bado kuna gorofa ngapi? Na wamesema ukienda mbele sifa zinafanyaje? Nyingine ikamkumbusha, ila dada unajipenda kweli? Ukumbuke maelekezo namba 3 yanasema hutaruhusiwa kufanyaje? Kwenye gorofa namba 5 dada akahangaika. Anapeleka mguu mbele anarudi. Anapeleka anarudi, anajaribu kutaka vyote. Madhara Ya kutumainia vitu. Dada akaiacha gorofa namba 5, akaenda gorofa namba 6. Alipofika gorofa namba 6 akakuta bango kubwa limeandikwa exit. Mnaelewa exit maana yake? Ni mlango, si ndio? Wa kutokea. Alipoangalia kushoto akakuta maelezo yanasema, asante kwa kutembelea soko la wanaume hapa mjini. Tunapenda kukujulisha kwamba gorofa namba 6 haina wanaume, ila ni mahala pa kupumzika baada ya kuchoshwa na safari ya gorofa 5 unapojiandaa kurudi nyumbani. Huyu dada amepata mume? Hawakuwepo sokoni. Ana shida gani? Tamaa. Anataka apate kila kitu. Anatafuta mume lakini haelewi ni mume wa aina gani anayemtaka. Madhara ya kutumainia vitu. Wakati wengine wanamtumainia Yesu, kuna wengine tunajaribiwa, tunajenga matumaini kwenye vitu. Na hivyo vitu hata ikibaki namna fulani hivi, watu wanatukumbusha, jamani, vitu hivi ulivyovitumainia sana vinakutengenezea mgogoro na Ukristo wako. Tuko tayari kufanya figisu yoyote. Tena mafundisho kama hayo yanaonekana hayana uzima ndani yake. Wanatafuta hera. Madhara ya kutumainia vitu. Katika kisa kilichoisha tuliona tumaini katika hofu ya kifo. Sauli alitoa tangazo, akamwita Yonathani, akaita watumishi wake, akawaambia fanyeni namna Daudi afe haraka sana. Ikatengenezwa michezo mingi kama mnavyokumbuka vizuri. Mara Daudi akateremshwa dirishani na mke wake kwa siri, akakimbilia Naioth. Tukagundua Daudi hakukimbilia kwenye mji wowote wenye ngome ili ajilinde. Hakukimbilia kwa mtu yeyote mwenye silaha ili awe salama. Daudi kwa kuwa anamtumainia Bwana alikimbilia Naioth kwa Samueli nabii, akajisalimishe mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Si mnakikumbuka kisa? Sauli akatuma jeshi la kwanza likamkamate. Lilipofika na lenyewe Roho wa Bwana akalishukia likatabiri. Sauli akashangaa, mbona hawarudi? Wakamwambia, wewe unasubiri kwamba wanarudi na Daudi? Wenzako saizi wanatabiri, nao ni manabii. Akatuma kundi la ngapi? Nalo lilipokwenda Roho wa Bwana akalishukia likatabiri. Kundi la tatu likatabiri. Sauli akaamua, nitaenda mwenyewe nikamnyooshe. Maandiko yalisemaje? Roho wa Bwana aliyekuwa amemwacha siku zote, ili Mungu aokoe mtoto wake, Roho wa Bwana akamrudia. Sauli akaanza kutabiri mbali, yeye utabiri wake ukawa wa standard gauge, akavua nguo zote usiku na mchana, mpaka jamii ikaulizana, jamani, siku hizi Sauli naye yuko miongoni mwa manabii? Tukaishia kuona mithali ilituambiaje? Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake Bwana atawapatanisha naye. Madhara ya kutumainia vitu. Samueli wa kwanza sura ya 20. Msomaji, kama unaweza kusoma kwa haraka mafungu kadhaa ya hapo mwanzo. Samueli wa kwanza sura ya 20 anzia mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasomeka.
Ndiyo.
Kisha Daudi akatoka Naioth.
Sasa Daudi akatoka Naioth, maana ule mchakato wa kumkamata kumuua umeshindikana kwa sababu Bwana amemuokoa. Sauli amefika Naioth akageuka kuwa mtabiri. Sasa Daudi anarejea kutoka Naioth. Ukumbuke bado anaishi nyumbani kwa nani? Kwa Sauli. Daudi amerejea kutoka Naioth. Endelea msomaji.
Huko Rama.
Ndiyo.
Akakimbia.
Akakimbia.
Akaenda kwa Yonathan.
Akaenda mpaka kwa Yonathan.
Akasema mbele yake.
Akasemaje?
Nimefanya nini?
Mimi nimefanya nini?
Uovu wangu ni nini?
Uovu wangu ni nini?
Dhambi yangu Mbele ya dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini?
Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini?
Hata akaitaka roho yangu.
Ndiyo.
Naye akamwambia, hasha, hata kuangalia baba yangu.
Akamwambiaje? Hasha. Soma vizuri.
Tarudia.
Ndiyo.
Hata
Hasha, hutakufa.
Yes, pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Daudi anakuja, anajieleza, anamuuliza Yonathani, nimekosa nini? Dhambi yangu ni nini? Baba yako ananiwinda, anataka kuniua. Jibu la kwanza la Yonathani, hasha.
Angalia.
Kuna muda Yonathani ana imani kuliko Daudi. Hasha, hutakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama anamwambia punguza pressure, huwezi kufa. Unajua kinachomfanya anamwambia huwezi kufa? Sio kwamba Yonathani anaamini kwamba Mungu atamuokoa. Ukiendelea na maelezo yanayofuata, Yonathani anasema hivyo akimaanisha baba hawezi kufanya mkakati wowote bila kunijulisha. Kwa hiyo akinijulisha mimi nitakuokoa. Yonathani ndivyo anavyofikiria. Mimi niwaulize, Yonathani anatosha kumuokoa Daudi? Siku ile wanamkosa kosa mkuki alikuwepo? Yonathani mwenyewe alishakoswa mkuki. Anamwambia hasha, hutakufa. Endelea msomaji.
Angalia, baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kuifunulia mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Bila kuifunulia mimi.
Na baba yangu ana sababu gani ya kunificha jambo hili?
Ndiyo.
Sivyo usemavyo?
Hivyo unavyosema Daudi sio kweli kwamba nataka kukua, amna. Ingekuwa ni hivyo ningeshajua. Mstari wa 3.
Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naye asema, Yonathani asilijue neno hili.
Asemaje? Yaani Daudi anamueleza sasa kwamba wewe unasema baba yako hawezi kukwambia chochote. Ngoja mimi nikwambie ukweli. Baba yako ameshaelewa kwamba wewe na mimi ni marafiki. Kwa hiyo kwenye swala la kuniwinda hawezi kukwambia, maana anajua akikwambia wewe mimi nimejua. Usibaki na ujinga wa zamani kwamba baba yako anakuamini. Ameshaelewa wewe na mimi ni marafiki, kuna vitu hata kuambia. Mstari wa 7.
Mstari wa 7, neno la Bwana linasomeka.
Ndiyo.
Basi akisema, ni vema, mimi mtumishi wako nitakuwa na amani, bali akikasirika, ujue ya kuwa amekusudia kutenda jambo baya.
Ndiyo. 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 Mstari wa 8.
Basi unitendee mema mimi mtumishi wako, kwa sababu umenitia mimi mtumishi wako katika agano la Bwana pamoja nawe.
Ndiyo. Sikiliza. Daudi anamueleza Yonathani, unaelewa kabisa kwamba ni kesho tu kutakuwa na sikukuu ya mwandamo wa nini? Wa mwezi. Na kwa kawaida mimi nina mahala pangu ambapo huwa nakaa. Ikitokea baba yako asinione, lazima atataka ajue niko wapi. Sasa wewe umwambie hivi, akikuuliza Daudi yuko wapi, mwambie hivi, Daudi aliniomba ruhusa, aliniaga, ameitwa na ndugu zake huko Bethlehemu, wana huduma ya kutoa dhabihu kwa Mungu wao. Haka kauongo namba ngapi tangu tumeanza? Wewe utajua kama ni kauongo au ni hekima. Na Daudi anamwambia utakapomjibu hivyo, angalia uso wake. Kama ataonyesha hasira, tafadhali niambie ili nielewe shida ipo. Ila asipoonyesha hasira, akaonyesha ni kawaida, nijulishe ili nielewe nirudi nyumbani au nisirudi. Wakaagana, wakaachana. Nenda ule mstari wa 16.
16, maandiko matakatifu yanasomeka.
Ndiyo.
Basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi akisema, Bwana naye Atayataka mkononi mwa adui zake Daudi.
Akisemaje? Ndiyo. Endelea.
Na pisha Daudi mara ajili upendo alikuwa nao kwake
Ndiyo. Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliyokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe.
mwenyewe.
18.
Kisha Yonathani akamwambia, kesho ni mwandamo wa mwezi, nawe utakosekana, kwa sababu kiti chako kitakuwa hakina mtu.
Ndiyo. Endelea.
Nawe ukisha kungoja siku tatu, shuka upesi ufike huko huko ulikojificha siku ya shughuli ile, nawe kaa karibu na kile kichuguu kule,
Ndiyo. Shuka upesi. Ndiyo. Ndiyo. Kaa karibu na kichuguu kule.
nami nitapiga mishale mitatu kando kando yake.
Ndiyo. Kwa hiyo Yonathani akamchukua Daudi, alimpeleka mpaka mashambani, akamweka nyuma ya kichuguu, akamwambia tufanye tutesti mitambo, ili mimi hali itakavyokuwa nyumbani, kama ni ya baba kukasirika maana haupo kwenye sherehe au kufurahi, nitakuletea majibu huku porini, wewe ujiongeze. Nitakuja na mwanangu, na mwanangu hapasi kukuona, maana watoto hawanaga siri, akikuona atatoboa siri yetu. Mimi nitakachokifanya, nitapiga mishale kuelekea huko kwenye kichuguu ulikojificha, alafu nitajifanya kumtuma mwanangu kwamba nenda uiokote hiyo mishale uilete. Sasa akiifuata, sikiliza maelekezo yangu. Kama utasikia namwambia mwanangu umeenda mbali, rudi, iko nyuma kidogo. Ukisikia hivyo, maana yake Daudi inamaanisha nyumbani ni shwari, rudi nyumbani. Ila ukisikia namwambia mtoto nenda mbele zaidi, sio hapo ulipo. Daudi jiongeze, elewa hapo ulipojificha ni karibu, nenda mbali zaidi, nyumbani hali ni mbaya. Akamuuliza, umeelewa huo mtego? Nimeelewa. Endelea na fungu linalofuata.
Kana kwamba anapiga shabaha.
Ndiyo.
Kisha angalia, nitamtuma mtoto na kumwambia, nenda ukaitafute mishale.
Ndiyo. Nenda ukaitafute mishale.
Hapo nikimwambia yule mtoto, tazama, mishale iko upande wako huu, itwae, basi
Tazama. Ndiyo. Uje.
maana iko amani kwako.
Maana nyumbani ni amani kwako,
Wala
wala hapana hatari. Endelea.
Bwana aishivyo.
Ndiyo. 22.
Bali nikimwambia yule mtoto, tazama, mishale iko huko mbele yako, basi enenda zako, kwa maana Bwana amekuamuru uende zako.
Tazama. Ndiyo. Mstari wa 27.
Sema, hata siku ya pili mwezi
Ndiyo. Baada ya mwandamo wa mwezi, naomba mumrekebishie mic wakati mimi nasoma. Hata siku ya pili baada ya mwandamo wa mwezi, mahali pake palikuwa hapana mtu. Mahala pa nani? Pa Daudi. Hayupo kwenye kiti chake. Basi Sauli akamwambia Yonathani mwanawe, mbona mwana wa Yese haji kula chakula jana wala leo? Naye Yonathani akamjibu Sauli, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende Bethlehemu. Akasema, tafadhali nipe ruhusa niende, kwa maana jamaa yetu wanadhabihu mjini mwetu, na ndugu yangu ameniamuru niende. Basi sasa kama nimeona kibali machoni pako, na kuomba niondoke nikawatazame ndugu zangu. Ndiyo sababu hakuja mezani pa mfalme. Basi hasira yake Sauli ikafanyaje?
ikawaka.
Ikawaka juu ya Yonathani, akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi asi, je, mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako? Madhara ya kutumainia vitu. Hasira ya Sauli ikawaka. Mmeyasikia matusi anayoyasema. Sasa mama yake Yonathani ameingiaje kwenye hiyo kesi? Kinachomtesa Sauli mpaka anatukana hivyo ni nini? Akilini mwake hamuoni Daudi kama mtu anayemsaidia kupata ushindi, anamuona Daudi kama mpinzani wa kiti chake cha kifalme. Ndiyo shida tu ya Sauli, sio kitu kingine. Hiyo ndiyo shida tu.
Inanikumbusha mimi nikiwa nasoma zama zile shule ya msingi. Matokeo ya mitihani tulikuwa tunakalishwa chini ya mti mkubwa shuleni. Madawati yanapangwa mbele ya walimu. Hapo ndio mnakuja kusomewa matokeo. Mimi hata nilikuwa sitaki kujua kwanza nimekuwa wangapi. Shida yangu nilikuwa nataka kujua yule anayenifuataga ni wangapi leo. Yaani kabla sijawazia matokeo yangu, namuwazia anayenivizia. Kwa hiyo hata mimi nisiwe wa kwanza au wa pili, ili mradi huyo asinitangulie. Unaona ujinga wa kutumainia vitu ulivyo. Kwa hiyo hata niwe wa 10 sawa, ila yeye aanzie 11 kwenda
nyuma.
Sasa swali ni hili, kuferi kwake kutakusaidia nini? Na kufaulu kwake kutakupunguzia nini? Sauli akakasirika. Msomaji soma mpaka mstari wa 33.
Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa
Ndiyo. Umeyasikia hayo maneno ya ujinga ya kutumainia vitu? Anamwambia umechagua urafiki na Daudi kwa ujinga wako na aibu ya uchi wa mama yako. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu ujue siku zote mwana wa Yese, yani Daudi, kadiri alivyo hai, wewe hutafanikiwa
wala ufalme wako.
wala ufalme wako. Basi ndiyo
Basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyu.
ukamlete kwangu, ndiyo atakufa lazima.
Yonathani akamjibu.
Hivi Yonathani ni wa kumtuma amlete Daudi na ile tuition yote ambayo wameshapeana? Nenda ukamlete. Endelea msomaji.
Yonathani akamjibu Sauli baba yake akamwambia, auae.
Akamwambiaje? Auawe kwa sababu gani? Amefanya nini?
Sauli akamtupia mkuki wake.
Tayari sasa mkuki hautupi tena kwa Daudi, umeanza kutupwa kwa nani? Pepo. Yaani pepo wa Sauli anaamuka kila kiti chake kikitishiwa. Pepo. Mkuki ulikuwa unamlenga Daudi, sasa umerudi kwenye nyumba yake. Mimi nampenda Yonathani, narudia kusema kauli hii. Siku zote jifunze kuwa mkweli bila kujali huko mbele ya nani. Anamwambia mfate, lazima leo auawe. Yonathani akamkazia macho, auawe kwa sababu gani? Na unajua watu wabaya walivyo, hawezi kukueleza sababu, maana hana. Alichonacho ni hasira tu kifuani, hana sababu. Auawe, amekosa nini? Yonathani alipoona hiyo hali, akakimbia haraka kule shambani kwenye kichuguu chao. Akaenda na mwanae, akarusha. Unajua kwa nini anaenda na mwanae? Hataki jamii ione kwamba yuko karibu na nani? Na Daudi. Anatumia akili na maarifa. Akaenda hapa karibu na kichuguu, akarusha mishale, akamwambia mtoto, ifate. Mtoto anapotafuta baba iko wapi? Nenda mbele zaidi. Kadri anavyosema hivyo, Daudi anasema okay, nyumbani hapakaliki. Daudi akatimua, akakimbia, akajiokoa. Mstari wa 34, msomaji kwa haraka.
Basi Yonathani akaondoka pale mezani mwenye hasira kali, wala hakula chakula siku ya pili ya mwezi,
Ndiyo. Ndiyo. Hakula chakula siku ya pili ya mwezi.
kwa sababu alimhuzunikia Daudi sana,
Alimhuzunikia Daudi. Endelea.
na kwa sababu baba yake amemwaibisha.
Amemwaibisha.
Hata asubuhi Yonathani akatoka kwenda shambani, wakati ule alioagana na Daudi, na mtoto mdogo alikuwa pamoja naye.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo.
Akamwambia mtoto wake, piga mbio ukaitafute mishale nipigayo.
Ndiyo.
Na yule mtoto alipokuwa akipiga mbio, akapiga mishale, akapita juu yake.
Ndiyo. Akapiga mishale. Ndiyo, ikapita juu yake yule mtoto mishale.
Na mtoto alipofika penye ule mshale aliopiga Yonathani, Yonathani Mtoto kelele, akasema, je, mshale si huko mbele yako?
Ndiyo. Akasemaje? Naam. Mshale hauko mbele yako?
Yonathani akampigia mtoto kelele, haya, hima, usikawie.
Ndiyo. Ndiyo. Hima, Usikawie.
Mtoto wa Yonathani akaikusanya mishale, Akaenda kwa bwana wake.
Ndiyo. Akafanyaje? Daudi akaelewa jambo hilo. Mstari wa 41.
Neno la Bwana linasema, basi mara alipokuwa amekwisha ondoka yule mtoto, mara Daudi akatoka mahali pale karibu na kile kichuguu, akaanguka kifudifudi,
Ondoka. Ndiyo. Akafanyaje? Ndiyo. Akaanguka kifudifudi,
akajiinama mara tatu, nao wakabusiana, wakaliana, hata Daudi akazidi.
akainama mara tatu, wakabusiana, wakaliliana, Akazidi. 42.
Naye Yonathani akamwambia Daudi, enenda kwa amani,
Akamwambiaje? Enenda kwa amani.
kwa maana sisi sote wawili
Ndiyo. Sisi sote wawili tumeapiana
tumeapiana kwa jina la Bwana ya kwamba Bwana atakuwa kati ya mimi na wewe, na kati ya uzao wangu na uzao wako milele.
Ndiyo. Na nani? Na wewe, na uzao milele. Endelea.
Daudi akaondoka akaenda zake, Yonathani naye akaenda zake mjini.
Ndiyo. Sura ya 21.
Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, basi Daudi akaenda Nobu
Anzia mstari wa kwanza. Ndiyo. Akaenda eneo linaitwa Nobu
kwa Ahimeleki
kwa Ahimeleki kuhani.
kuhani. Ahimeleki akaenda kumlaki Daudi
Yaani ukimwona Daudi anakokimbilia ni kwa watu wa nani?
Wa Mungu
Peke yake. Usisahau kwamba Biblia ilishasema kwamba Israeli wote wanamkubali. Watumishi wa Sauli wote wanamkubali. Kikawaida Daudi angekuwa na mawazo kama yetu, angeshawishi jeshi limgeukie yeye, wampindue nani? Sauli. Daudi hafanyi hicho kitu. Wanaomtumainia Bwana hawatumii akili zao. Wanasubiri maagizo ya Bwana peke yake. Daudi akakimbia huko Nobu kwa Ahimeleki. Endelea mpaka mstari wa 6.
Ahimeleki akaenda kumlaki Daudi akitetemeka, akamwambia, kwani wewe kuwa peke yako?
Ndiyo. Ndiyo. Kwa nini uko peke yako?
Wala hapana mtu pamoja nawe?
Kwa nini huna mtu aliyekuja na wewe?
Daudi akamwambia Ahimeleki kuhani, mfalme ameniagiza shughuli, akaniambia.
Ndiyo. Shughuli. Huo ni uongo namba ngapi? Ukumbuke mimi siuiti uongo.
Ni hekima.
Mimi nauita nini?
Hekima.
Daudi anaulizwa, kwa nini uko peke yako? Majibu ya Daudi anasemaje? Mfalme ameniagiza kazi maalum. Mfalme anayesemwa ni nani hapa? Si ni Sauli.
Daudi.
Kazi gani?
Asijue mtu awaye yote.
Na mfalme amenituma, ameniambia hii kazi hatakiwi mtu mwingine kufanyaje?
Kujua.
Kwa lugha nyingine, kazi hii ni asiri. Endelea msomaji.
Habari ya shughuli hii ninayokutuma, wala ya neno hili ninalokuamuru, nami nimewaagiza vijana waende mahali fulani.
Ndiyo. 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 Nami Ndiyo. Mstari wa 3.
Kuna nini basi chini ya mkono wako?
Kuna nini basi chini ya mkono wako?
Nipe mkononi mwangu mikate mitano au chochote ulichonacho hapa.
Au unajua Daudi ana zaidi ya siku 3 hajala. Yuko porini, ana njaa. Hajala zaidi ya siku 3. Sherehe imefanywa, hayupo nyumbani. Ana njaa. Anamuuliza, kuna nini ulichonacho hapo ndani? Daudi anapomwambia nilichotumwa hapa ni siri, ana maana hizi.
Mbili.
Ya kwanza ni siri kwa sababu Sauli asijue niliko. Lakini cha pili ni siri kwa sababu sitaki nikuambukize shida. Maana yeyote anayesikiwa amenipokea anakuwa adui wa nani? Siri. Endelea.
Yule kuhani akamjibu Daudi akasema, Hapana mikate ya siku zote
Akamjibuje? Mikate ya siku zote haipo chini ya mkono wangu,
chini ya mkono wangu, ila mikate mitakatifu.
ila iliyopo hapa ni mikate mitakatifu tu.
Ikawa wale vijana wamejitenga na wanawake.
Ikiwa wale vijana wamejitenga na wanawake, yani mikate iliyoko hapa ni mitakatifu tu. Hii ni mikate ya uonyesho. Ukitaka kuijua mikate ya uonyesho, soma habari za hekaluni. Ukiingia pale hekaluni kulikuwa na maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza linaitwa ua wa nje. Hapo zilitolewa kafara za wanyama. Kama vile umeingia hivyo getini hapo mwanzoni kabla ya kwenye jengo. Kwa hiyo ukiingia kwenye ule ua kabla ya jengo palikuwa na madhabahu hapo. Ukiingia kwenye jengo lenyewe lilikuwa na sehemu mbili, patakatifu pa kwanza na patakatifu pa pili. Patakatifu pa kwanza, kati ya vitu vilikuwepo ni pamoja na meza ya mikate ya nini? Ya uonyesho, na kinara cha taa na madhabahu ya uvumba. Mikate ya uonyesho ilikuwa ni 12. Iliwekwa kwenye mafungu mawili kwenye meza, 6 6. Mikate hii ilitengenezwa na makuhani. Kwa nini inaitwa ya uonyesho? Ilipasa kuwa hapo wiki nzima, unaishia kuiona tu, hakuna kuila. Na kila unapoiona unajifunza mambo mawili. Yesu Kristo ndiye atupaye mkate wa kila siku. Jambo la pili, yeye mwili wake ndio chakula chetu. Kwa nini ni chakula chetu? Ni chakula chetu kutokana na tendo la makuhani. Mikate hiyo Sabato ilipofika, makuhani walitakiwa waile yote, wasibakize chochote. Wakimaliza kuila siku hiyo ya Sabato, wanaoka mingine wanaiweka ikae hapo wiki nzima. Kwa hiyo wakija waumini wakiitazama, yeye ndiye atupaye mkate wa kila siku. Wakija makuhani wakiila, mwili wako ndiyo chakula chetu. Na fundisho la pili lililoko hapo, wewe kiongozi wa kanisa, wewe unayepasa kulihudumia kanisa, sifa yako inapasa kuwa kubwa ifuatayo. Jambo la kwanza, lazima uhakikishe wewe mwenyewe unakula, unaula mkate, unaumaliza, unashiba. Halafu cha pili, uhakikishe unaitengeneza, unaiweka kwa ajili ya watu. Kuhani anawajibika kulila neno kwa viwango vya juu alimalize. Halafu awe na la kusema kwa watu watoke nalo. Ukiwa na kiongozi wa kanisa asiyesoma neno, sio tu wewe una njaa, yeye ana njaa, na mwenye njaa akiongoza wenye njaa, wewe unaelewa. Mikate hiyo ililiwa na makuhani. Nikuulize swali, Daudi ni kuhani? Sio kuhani. Ndio maana Elimeleki anamwambia mikate hii wewe sio yako. Ahimeleki anamwambia hii mikate ni ya makuhani na wewe sio miongoni mwa makuhani. Soma mstari unaofuata.
Naye Daudi akamjibu kuhani akamwambia, hakika tumejitenga na wanawake siku hizi tatu,
Akamwambiaje? Ndiyo, wewe unaongelea kujitenga na wanawake, kwamba waliojitenga ndio wanaweza kuila. Sisi tumejitenga zaidi ya siku tatu.
napo nilipotoka vyombo vya vijana hawa vilikuwa vitakatifu, ingawa ilikuwa safari ya siku zote.
Ndiyo. Endelea. Endelea.
Basi leo je, vyombo vyetu havitakuwa?
Je, havitakuwa vitakatifu zaidi?
Ndipo kuhani akampa ile mikate mitakatifu, kwa maana hapakuwa na mikate ile ya uonyesho,
Ndiyo, mitakatifu, ila hapakuwa na mikate mingine ila ile tu ya nini? Ya uonyesho.
nayo imekwisha kuondolewa mbele za Bwana, ili itiwe mikate ya moto
Ndiyo, ya moto siku ile ilipoondolewa.
ilipoondolewa. 7.
Hivi mnanielewa vizuri? Daudi akapewa mikate mitakatifu akala kwa sababu alikuwa na njaa. Mstari wa 7. Sasa unisikilize vizuri katika mstari wa 7.
Anasema, basi siku ile
Ndiyo. Basi siku ile
palikuwapo na mtu mmoja
palikuwapo na mtu mmoja,
na watumishi wa
mmoja wa watumishi wa nani?
Sauli, Amezuiwa hapo mbele,
Ndiyo. Amezuiwa hapo mbele za Bwana.
jina lake akiitwa Doeg
Anaitwa Doegi
Mwedom, mkubwa wa wachungaji wa Sauli.
Mwedomi. Hii imekuwa shida tayari. Daudi alisema jambo hili linalofanyika linapasa kuwa siri. Kumbe bahati mbaya kuna mtu mmoja wa watumishi wa nyumba ya nani? Ya Sauli ameona. Hii imeshakuwa shida tayari. Ili isiwe shida, sio yeye tu kuona, ili isiwe shida itategemea aliyeona ana akili ya namna gani. Maana kama ni kuona, hata yule kuhani ameona. Kuona sio shida. Swala ni kwamba utaona ibaki kuwa siri au isiwe siri. Doegi akaona na ni mmoja wa watumishi wa Sauli. Mstari wa 8.
Tena Daudi akamwambia Ahimeleki, na hapa chini ya mkono wako
Akamwambiaje? Akamwambia, mkate umenipa, lakini je, hapo chini ya mkono wako je,
je, hapana mkuki au upanga?
hapana mkuki au panga?
Kwa maana sikuleta upanga wala silaha zangu, kwa sababu ile shughuli ya mfalme ilitaka haraka.
Kwa maana wala nini? Kwa sababu ilitaka haraka. Endelea.
Yule kuhani akasema, upanga wa Goliath yule Mfilisti uliyemua katika bonde la Ela, tazama upo hapa, umefungwa ndani ya nguo nyuma ya naivela.
Ndiyo. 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 Upo hapa. Endelea. Ndiyo. Ukipenda.
Ukipenda kuchukua, haya uchukue, maana hapa hapana mwingine ila huo tu.
Ndiyo. Haya uchukue. Ila huo tu. Daudi akasemaje?
Daudi akasema, hapana mwingine kama ule, haya nipe basi.
Ndiyo. Haya nipe. Daudi akapewa ule upanga. Ukiendelea na hicho kisa, mstari ule wa 11, nao watumishi wa Akishi wakamwambia, je, huyu siye Daudi mfalme wa nchi? Daudi alipotoka kwa yule kuhani, aliamua kukimbilia mpaka kwa Wafilisti, kwa mfalme mmoja wa Wafilisti anaitwa Akishi. Daudi alipokimbilia huko, ndio hilo fungu nililosoma, watumishi wa mfalme wakamuuliza mfalme, wewe mfalme, huyu siye Daudi? Je, hawakuimbiana hawa habari zake katika ngoma zao kusema Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu yake? Naye Daudi akayatia maneno hayo moyoni mwake, akamwogopa sana Akishi mfalme wa Gathi. Akaubadilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya mwenye wazimu. Daudi alipogundua kumbe wamenijua, wanataka kuniua, akajifanya zezeta, akaanza kuwa anajitemea mate ovyo. Hivi mnanielewa? Ukimalizia hicho kisa, mfalme akasema, sasa kumbe mmeniletea mtu mwenyewe ni punguani hapa, achaneni naye. Kuna muda tumia akili, hata kama itabidi kuwa kama zezeta ili ujiokoe maisha yako.
Amen.
Wakamwacha akaenda zake. Sura ya 22 na kuelekea mwisho. Samueli wa kwanza 22 anzia mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu,
Ndiyo. Akakimbilia katika pango la Adulamu.
na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko.
Ndiyo. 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 Wakamwendea huko.
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao.
Ndiyo. Ndiyo. Nenda mstari wa 6.
Neno la Bwana linasema, kisha Sauli akasikia ya kwamba Daudi ameonekana na wale watu waliokuwa pamoja naye.
Ndiyo. Ndiyo. Na nani? Endelea.
Basi Sauli alikuwa akikaa Gibea chini ya mkwaju katika mahali palipoinuka, naye alikuwa na mkuki wake mkononi.
Ndiyo. Naye mkononi.
Ndiyo.
na watumishi wake wote wakamzunguka.
Mstari wa 7 ambao ndio ulisomwa katika maandiko matakatifu.
Naye Sauli akawaambia watumishi wake waliomzunguka, sikieni sasa, enyi wa Benjamini, je, huyu mwana wa Yese atawapa ninyi kila mmoja mashamba
Waliomzunguka akawaambiaje? Sikieni sasa. Ndiyo. Je, ndiyo, hivi Daudi ndiye atakayewapa nyinyi mashamba?
na mashamba ya mizabibu?
Hivi ni Daudi atakayewapatia mashamba ya mizabibu?
Atawafanya kuwa maakida
Je, ni Daudi atakayewapatia vyeo?
wa watu 1000 na maakida wa watu 100?
Mmelisikia hilo swali? Sauli akakasirika aliposikia Daudi yuko kwenye bonde la Adulamu. Unajua kilichomkasirisha ni nini? Daudi yuko nchi jirani, ila hawajamwambia wasaidizi wake. Sauli anakasirika, anawauliza, hivi nyinyi acheni ujinga. Hivi ni Daudi atakayewapandisha vyeo? Ni Daudi atakayewapatia nyinyi mashamba? Ni Daudi atakayewapatia nyinyi mishahara? Kama ni mimi, kwa nini nyinyi wote ni wasaliti, hamuniambii siri ya Daudi alipo? Mstari wa 8, hata ninyi nyote mkafanya fitina juu yangu, wala hapana mtu anifunuliaye habari hii mwanangu afanyapo agano na mwana wa Yese, wala hapana mmoja wenu anayenisikitikia. Watu wanaojitafutia huruma wahurumiwe. Wala kunifunulia ya kuwa mwanangu amemuondokesha mtumishi wangu juu yangu, anivizie kama hivi leo. Niwaulize swali, hapo Daudi alipo anamvizia Sauli? Ni yeye anayejihisi tu, wala hakuna mtu yeyote ambaye anamtafuta, ni yeye tu anajihisi. Kwa masikitiko makubwa, mstari wa 9, ndipo akajibu Doegi. Doegi mnamkumbuka? Doegi ni nani? Yule aliyeona ile siri. Ndipo akajibu Doegi Mwedomu aliyesimama karibu na watumishi wa Sauli akasema, mimi nalimuona mwana wa Yese akienda Nobu kwa Ahimeleki mwana wa Ahitubu. Kilichopasa kuwa siri kimefunuliwa. Unajua kinachomfanya Doegi anafunua hiyo siri? Ameshasikia habari ya mashamba, amesikia habari ya cheo, amesikia habari ya mashamba ya zabibu. Maana angekuwa ni mpenda kusema tu, angeshasema zamani hata kama hajaidiwa. Kuna watu wakiona dalili za ahadi, viti vinawasha, hawakai kwa amani. Mashamba ya mizabibu, cheo. Doegi akatoboa siri aliyozuiwa, naye akamuuliza Bwana kwa ajili yake, akampa vyakula, akampa na ule upanga wa Goliath Mfilisti. Doegi akaanza kutiririka yote aliyoyaona, maana ameshasikia ahadi ya nini? Mashamba. Ndipo mfalme akatuma watu waende kumuita Ahimeleki kuhani, mwana wa Ahitubu, na jamaa yote ya baba yake, hao makuhani waliokuwa huko Nobu. Nao wakaenda kwa mfalme wote pia. Sauli akasema, sikia sasa ewe mwana wa Ahitubu. Naye akaitika, mimi hapa bwana wangu. Sauli akamuuliza, mbona umefanya fitina juu yangu wewe na mwana wa Yese? Kwa maana umempa mikate na upanga, nawe umemuuliza Mungu kwa ajili yake ili aniondokee na kunivizia kama hivi leo. Basi Ahimeleki akamjibu mfalme akasema, katika watumishi wako wote ni nani aliye mwaminifu kama Daudi, aliye mkwewe mfalme, tena msiri wako mwenye heshima nyumbani mwako? Bwana Yesu asifiwe. Wanahitajika watu majasiri kama huyu kuhani. Mstari ule wa 15. Je, mimi nimeanza leo tu kumuuliza Mungu kwa ajili yake? Inahitaji ujasiri sana kuongea maneno haya kwa mfalme. Anamuuliza, kwa nini la leo limekukwaza? Kwani leo ndio nimeanza?
Kwani siku zote simuulizi Mungu kwa ajili ya Daudi? Hasha, mfalme asinidhanie mimi mtumishi wake neno hili, wala jamaa yote ya baba yangu, kwa maana mimi mtumishi wako siyajui hayo yote yaliyopungua au yazidio. Ni kama anamwambia sielewi mnafiki aliyekwambia. Mimi siyajui hayo yaliyopungua wala yazidio, ila unachoongea sio sawa. Naye mfalme akasema, kufa utakufa Ahimeleki, wewe na jamaa yako na jamaa ya baba yako. Mstari wa 17. Kisha mfalme akawaambia askari walinzi waliosimama karibu naye, geukeni mkawaue hao makuhani wa Bwana, kwa sababu mkono wao u pamoja na Daudi, na kwa sababu walijua ya kuwa amekimbia wasiniarifu. Lakini watumishi wa mfalme walikataa kunyosha mkono na kuangukia makuhani wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zinatafuta watu wenye akili hii, ambao hata wakisikia dau limetangazwa wanabaki kwenye kweli na haki. Dunia inateswa na makundi haya tu. Kuna kundi la maskari wa Sauli waaminifu na kuna kundi la kina Doegi wanaolitesa kanisa. Maskari wakakataa, hatuwezi kufanya hivyo. Mstari wa 18, basi mfalme akamwambia Doegi, geuka wewe ukawaangukie hao makuhani. Unadhani Doegi ataacha? Basi Doegi Mwedomu akageuka akawaangukia makuhani, akaua siku ile watu 85 wenye kuvaa naivera ya kitani. Kwa nini? Ameahidiwa mashamba, ameahidiwa mashamba ya mizabibu, ameahidiwa cheo kwamba atakuwa akida. Mstari ule wa 19, kisha akaupiga Nobu mji wa makuhani kwa makali ya upanga, wanaume na wanawake, watoto na wanyonyao, na ng'ombe na punda na kondoo. Na katika wana wa Ahimeleki mwana wa Ahitubu akaondoka mtu mmoja tu aliyeitwa jina lake Abiathari, akamkimbilia Daudi. Napomaliza somo hili, naye Abiathari akamueleza Daudi ya kwamba Sauli amewaua makuhani wa Bwana. Daudi akamwambia Abiathari, siku ile alipokuwako Doegi Mwedomu, nalijua yakini ya kuwa atamwambia Sauli. Nalijua kwamba atamwambia Sauli, mimi nimewapatia watu wote wa jamaa ya baba yako kifo. Mwisho Daudi akahitimisha, kaa wewe pamoja nami usiogope, kwa maana yeye atafutaye roho yangu ndiye atafutaye na roho yako, nawe utakaa kwangu salama. Daudi anamwambia, mimi nilijua tu siku ile nilipomwona Doegi, nilijua nimeleta tabu kwenye nyumba yenu. Kina Doegi ni wengi leo, iwe kanisani, iwe serikalini, iwe kwenye jamii, watu ambao wakisikia tu fununu fulani ya cheo, fununu fulani ya pesa, fununu fulani ya heshima, wako tayari kuuza kile wanachokiamini wapate hayo. Leo kanisa linateseka kwa sababu ya uchonganishi, na uchonganishi huo unatafuta vyeo, uchonganishi huo unatafuta umashuhuri, uchonganishi huo unatafuta pesa. Taifa na jamii linateseka, na wengi wasio na hatia wanatendewa vibaya kwa uonevu kwa sababu ya kina Doegi walio kati yetu. Doegi anaweza kuwa mwimbaji mwenzako. Doegi anaweza kuwa mshiriki mwenzako. Doegi anaweza kuwa mchungaji mwenzako. Doegi anaweza kuwa mtumishi mwenzako. Na akiwepo Doegi mmoja anatosha kabisa makuhani wote kufa. Doegi huyu akisha sikia tu ametangaziwa dau tayari. Doegi akiutaka uzee wa kanisa atawazushia mlioko madarakani sasa hivi mpaka na dhambi msizozijua, maana anaelewa uchaguzi umekaribia. Doegi akiwa kwenye familia yako, kazi unayo. Doegi akiwa mshiriki wa kanisa lako, changamoto ipo.
Doegi analitoa neno lililo sirini, analifanya kuwa wazi. Hatuwezi kumuita Doegi muwazi kwa sababu angekuwa ni mkweli na muwazi asingesubiri tangazo la mashamba ndio aongee. Doegi anakuwa ni mnafiki kwa sababu anajifanya anasema kweli, lakini baada ya kusikia swali la Sauli, je, ni Daudi atakayewapa mashamba? Akili ya Doegi inamwambia kumbe hapa kuambatana na Daudi ni ujinga. Mwisho wa siku hata ploti hupewi. Hapa dawa ni kumpendeza ambaye ana uhakika wa kukupa mashamba na cheo. Hata mwaka huu ambao taifa lina uchaguzi, kuna kina Doegi wengi tu, na wengine ni Waadventista wa Sabato. Kina Doegi wenye kupiga makofi hata pasipo stahili makofi wapo. Kina Doegi wakikosa waaminifu wa kuonya, dhambi zitatulilia. Doegi ni mnafiki, Doegi ni mchonganishi. Anachokitazama kuna mashamba, nitasema lolote, hata kama ni lile nililozuiwa nitasema. Kina Doegi, dunia ya leo imewapa jina chawa. Kina Doegi. Daudi anahitimisha kwa kusema maskini. Siku ile nilipoona Doegi yupo, nilijua tu nimeleta shida kwenye mji wenu. Hili neno linataka kumaanisha Daudi anamjua Doegi vizuri, kwamba huwa ni mnafiki, huwa sio mkweli. Waimbaji wakiona mwalimu mpya wa kwaya amekuja, yatatungwa maneno yote ya mwalimu wa zamani. Yaani Mungu amekuleta kwa wakati, tumeteseka, tuone tu hivi, tunazungushwa kanisa mara 10 sisi. Wakati huo mwalimu mpya hajaja, walikuwa wanazunguka na hakuna malalamiko. Anajua kwa kujipendekeza kwa huyu lazima nitasoro. Tabia ya Doegi, madhara ya kupenda vitu yalimfanya Doegi akaleta maafa kwa nyumba ya makuhani wa Mungu. Mbingu zinahitaji uaminifu watakaosimama imara kama maaskari wa Sauli, wamwambie hatuwezi kumwaga damu isiyo na hatia. Mbingu zinahitaji majasiri kama huyu kuhani anamwambia mfalme, unamtafuta Daudi kwa lipi? Kuna nani mwema kuliko Daudi kwenye nyumba yako? Mbingu zinachukizwa na tabia ya kina Doegi ambao wakishasikia tangazo la mashamba, tangazo la urithi, tangazo la cheo, wako tayari kuhafifisha viwango vya Ukristo ili wapate hivyo. Ni heri kubaki mwalimu wa chekechea mwaminifu kuliko afisa elimu mla rushwa, mtoa rushwa. Heri kubaki mchungaji wa mtaa kuliko afisa mwenye tabia ya Doegi. Heri kuwa bawabu wa kanisa mwaminifu kuliko mzee wa kanisa mnafiki, ambaye akishasikia tu tangazo la mashamba hajali damu ya watakatifu wa Mungu inayomwagika, ili mradi shamba atalipata liwe lake. Kina Doegi. Kuna kina Doegi wanawake, watu wazima kanisani. Akishaona binti wa jirani ndio kachumbiwa sio wake, yuko tayari kutengeneza bomu hapo, yuko tayari kusambaza. Kwani unamwona huyo binti ni unene wa kawaida, mimba ameshazitoa hizi, na nadhani kwa kufanya hivyo wa kwake ataolewa. Kina Doegi wakiona mashamba wanakuwa vichaa, akili hazifanyi kazi. Doegi. Mbingu zinahitaji watu waaminifu, wacha Mungu. Kesho ni siku ya kumshukuru Mungu kwa mali alizotupatia. Sijajua nazungumza na Doegi hapa au nazungumza na kuhani mwaminifu.
Kuna Doegi hapa mpenda mali ambaye ana mifugo ya kutosha, ila ataleta 5,000 ya kitini cha udaga kwa Mungu wake. Mbingu zinatafuta waaminifu watakaobaki kuwa waaminifu, haijalishi wamesimama mbele za nani, waaminifu kama maaskari wa Sauli, waaminifu kama kuhani. Mbele ya Sauli wanamwambia, amekukosa nini Daudi? Hakuna mtu mwaminifu kwako kama Daudi, msiri wa nyumba yako. Kuna mtu hapa katikati anayesema mimi nadhani mimi ni Doegi. Na unajua Doegi aliyepita akimrudia Mungu akawa mwaminifu, Mungu hahesabu mapito, anaitazama leo. Kuna mtu hapa anasema mimi ni mdhambi wa kwanza. Kuna namna kabisa nina hatia, huenda hata nilishachonganisha kwa kufunua kila ambacho kilipasa kubaki siri, nilikifunua na nilishaleta madhara tayari. Wengine hapa kwa kufunua vinywa mliua ndoa za watu. Wengine hapa kwa kufunua vinywa mliharibu utu wa watu, heshima yao ikadhalilishwa. Na mbaya zaidi ni kwamba huwezi tena kupata nafasi ya kuirudisha heshima yao, maana huwezi kuwakusanya wote uliowaambia siku ile. Kuna watu hapa wanaishi kwenye tafsiri mbaya kwenye jamii kwa sababu ya Doegi mmoja tu. Nafsi nakwambia ni mimi, ni mimi. Yesu nipokee, nisamehe, ni mimi. Kuna watu hapa kwa vinywa tumesababisha hata kifo kabisa cha mtu. Moyo nakwambia ni mimi. Na Mungu usiponisamehe dhambi hii, nina hatia. Sitakuuliza ni nini ulichofanya. Njoo kwa Mungu wako. Ili jukwaa liko wazi kwa ajili yako. Moyo anakuambia ni mimi kabisa Doegi. Nilifumbua kinywa mahala ambapo sikupasa na nilileta madhara. Njoo. Usimwangalie mtu, kama sio wewe usiwe na shaka. Wewe na moyo wako unajua. Njoo. Mimi sitakuuliza ni nini, Mungu anajua. Mungu akubariki sana mama yangu. Njoo tu. Wewe unajua, njoo. Ila kama sio wewe usiwe na wasiwasi. Daudi anamwambia yule kuhani, nilijua tu. Ile siku nilipomwona Doegi pale, nilijua nimeleta shida kwenye familia yenu. Njoo tu. Njoo, usiogope. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Kuna mwingine aliyesalia? Kama upo njoo tu. Sitakuuliza ni nini. Wewe njoo tu. Lakini huenda kuna mtu hapa anasema, Pastor, imetosha maisha ninayoishi. Nilifutwa ushirika au sijawahi kabisa kubatizwa, lakini natamani, kwa sababu mwisho wa makambi haya kutakuwa na ubatizo. Mimi nataka nimpe Yesu maisha yangu, niwe kama huyu Daudi huyu. Piga hatua uje. Nasema natamani kubatizwa. Mwisho wa makambi haya nisibaki hivi. Njoo. Nyinyi mtasimama hapa. Upande wa kulia kwangu hapa. Njoo tu. Njoo tu hapa. Njoo tu hapa. Tazama mabadiliko nilipata tangu nimpokee Bwana, ninayo rohoni mwangu tangu nimpokee Tangu nimpokee Bwana, tangu nimpokee Bwana, furaha yafurika rohoni mwangu tangu ni. Tusimame, ukiweza piga hatua kidogo, sogea. Nimetanga mbali, sasa naja kwako, tangu nimpokee Bwana, na furahi ameosha dhambi zangu, tangu nimpokee Bwana, tangu nimpokee Bwana, tangu nimpokee Bwana, furaha yafurika rohoni mwangu, tangu nimpokee Bwana. Itazame tofauti ya Daudi na Doegi. Doegi alipoona lile tukio na akasikia imetangazwa kwamba wanaoweza kumpa siri hii mfalme watapewa vitu, watapewa mali, alitoa siri akapelekea uangamivu wa familia yote ya kikuhani. Mwangalie Daudi alichofanya. Kati ya makuhani waliokufa alipona kuhani mmoja, naye akaona pa kukimbilia ni kwa Daudi. Kwa kawaida Daudi angekuwa na akili kama ya Doegi, angemwambia yule kuhani, usiniletee majanga tafadhali, nilio nayo tu mimi yananitosha, na wewe uje kwangu, wakati na wewe ni kati ya wanaowindwa. Daudi angesema hapana, kila mtu ajiponye nafsi. Lakini Daudi anayemtumainia Bwana anampokea yule kuhani Abiathari na anamwambia, wewe utakaa na mimi. Kwa nini? Anayewinda roho yangu ndiye anayewinda na roho yako. Kitendo cha Daudi kumpokea Abiathari ni kama anasema, hata kama mpaka sasa Sauli yuko njiani wanamfuata, heri watukute watuue wote wangapi, lakini nitakuwa mwaminifu kwa Mungu. Doegi anawakilisha Wakristo wengi leo ambao kwa sababu ya vitu tulivyoahidiwa, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya heshima, tuko tayari kulifedhehesha taifa la Mungu ili sisi tunufaike. Wakristo wa kweli wanaoenda wakimtumainia Yesu wanabaki kwenye haki ya neno la Mungu, hata kama kwa haki hiyo watanyimwa urithi, hata kama kwa haki hiyo watanyimwa vyeo, hata kama kwa haki hiyo watakosa ajira, watabaki waaminifu kwa Mungu wao. Kutumainia vitu kutakupatia furaha ya kitambo, ila mwisho itakupa huzuni ya milele. Hivi nikuulize swali, hata kama Doegi atapewa ekari 100 za mashamba, hii damu iliyomwagika itapotea moyoni mwake? Na ile hatia itakunyima amani siku zote za maisha yako. Ni heri amani katikati ya ufukara kuliko furaha kitambo kwenye utajiri wa kumwaga damu za watu. Pastor Nico, njoo liombee taifa la Mungu. Mungu atusaidie tumtumainie yeye badala ya kutumainia vitu. Tukitumainia vitu kuna madhara. Tukimtumainia yeye ni wa kutumainiwa, ni mwaminifu. Mungu atufiche mbawani mwake. Tumtumainie yeye, sio vitu.
Wapendwa, tuombe.
Baba mtakatifu na Mungu wetu ketie mbinguni, jina lako litukuzwe mchana wa leo. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umemtumia mtumishi wako mchungaji. Amezungumza maneno mazito, na haya maneno yametoka kwako, ukituonya jinsi tunavyoenenda katika siku hizi za mwisho. Asante kwa sababu umechagua kinywa chake kitumike kama kipaza sauti. Naendelea kumwombea, mtumie kama chombo kila asimamapo mahali hapa. Mjaze neno lako kila asimamapo mahali hapa. Atafakari neno lako, azungumze neno lako, na sisi tunaposikia neno hili, kila asimamapo litubadilishe, tusogee karibu na msalaba wako wa Kalvari. Litusaidie tutoke hatua moja kupiga hatua nyingine ya ushindi, kutoka dhambini na kwenda wokovuni, kwa sababu nyakati zinazo ni siku za mwisho. Tumetafakari habari hii ya kisa hiki cha Daudi, ya kwamba ulipomuita tu na akasimama mahali pa ikulu ya Sauli, na ndipo makwazo yalipoanza na roho yake kutafutwa usiku na mchana ili aweze kuondoshwa. Lakini tunakushukuru sana Mungu kwa sababu ulisimama kati yake na ukaweza kumwokoa. Hii inatuambia wazi kwamba sisi tunapoamua kukutegemea Mungu wa mbinguni, licha ya dhoruba, licha ya machafuko, licha ya changamoto nyingi zitakazokuja kwa ajili yetu kutuondoa katika ukweli, eti tunapokutegemea wewe utatuwezesha kuwa washindi, naam washindi dhidi ya dhambi. Asante Mungu wa mbinguni kutufundisha ya kwamba kwa vile tuko kwenye dunia ya dhambi, wakati fulani tunatazamishwa mambo fulani fulani ambayo yanatuondoa kwenye imani, vitu wakati mwingine ni vyeo, wakati mwingine mali ambazo umetupatia, wakati mwingine ushawishi kutoka katika ndugu zetu, watu maarufu. Na Baba mbinguni umetuonya ya kwamba tunapoamua kuondoa uaminifu na kushika vitu, safari yetu inakuwa haiko salama. Safari yetu inakuwa ni ya kuishia hapa duniani na mwisho kukosa uzima wa milele. Na kwa hivyo Mungu wetu, kwa sababu umetuonya, leo tumesogea kwako, leo tumekubali kuyashika maneno yako. Tunakataa vitu, tunakataa ushawishi, na tunakubali kulishika neno lako ambalo lina uzima. Wewe unasema kwenye Zaburi ya kwanza kwamba heri mtu yule asiyekubali kwenda kati ya watu ambao hawako salama, ambao wana vishawishi, ambao hawasiolishika neno lako. Na umetamka neno heri kwa yule ambaye anayelishika neno lako, anayelitafakari neno lako usiku na mchana. Na huyo Baba mbinguni umeahidi ya kwamba atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, na tena utazaa matunda kwa majira yake, na kwamba wewe utamhakikishia wokovu wa uzima wa milele. Tusaidie tukusimama tukiwa waaminifu. Tusaidie kusimama tukilitafakari neno lako usiku na mchana. Tusaidie kutembea katika njia ya uzima mpaka ujapo mara ya pili Yesu, tufae kulisi uzima milele. Tunakataa hila za Doeg ambaye hatutakii mema wala haitakii mema kazi yako, bali kama yule kuhani mwaminifu tusaidie kusimama hivyo. Na Yesu, asante kwa sababu umetuhakikishia wokovu. Liko kundi zuri limesimama mahali hapa na limeyatoa maisha yao kwa ajili ya wokovu wao, na kuomba Mungu wa mbinguni, kwa sababu wametoa maisha yao ili waweze kubatizwa kwa njia ya maji na kwa Roho, wahakikishie wokovu sasa, na siku ile inapofika ya kuzamishwa majini, Baba wakumbuke katika uzima wa milele. Baba, liko kundi limeyatoa maisha yao likisema tumekuwa kina Doegi kwa muda mrefu, tumesema uongo, tumechonganisha, tumeleta tafaruki kwa wenzetu, tumewakosesha ndugu zetu, tumegombanisha ndugu zetu, lakini kwa sababu tumesikia sauti hii, tunakubali kutembea Na kuyatoa maisha yetu na kuanza maisha upya ndani ya Kristo. Baba, hawa wasikie, Baba, hawa wabadilishe, Baba, hawa wahakikishie wokovu, na kwamba uwasamehe dhambi, usiwahesabie uovu sasa, kwa sababu wameyatoa maisha yao kwa ajili ya Kristo. Asante Mungu kwa sababu utatenda hayo tunaporudi sasa kwa ajili ya mapumziko mafupi na kisha kurudi hapa kwa ajili ya majifunzo na kusikia neno lako tena. Baba, tutembee pamoja nawe, tuongoze mchana wa leo na tuhakikishie wokovu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja na aseme amina. Naam, amina. Bwana atubariki. Amina.